Makamu wa Kwanza wa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa OTHMAN MASOUD Othman, amesisitiza haja ya kuwa na chombo maalum cha kusimamia utekelezaji wa mapendekezo na mageuzi ya kweli juu ya namna ya kuyafikia maridhiano ya dhati ya kisiasa hapa nchini. Mheshimiwa Othman ametoa msisitizo huo leo wakati akifunga mkutano wa kujadili masuala mahususi ya Zanzibar yanayohusu demokrasia ya vyama vingi vya siasa hapo katika hoteli ya Golden Tulip, uwanja wa ndege, mkoa wa Mjini Magharibi Unguja.
Katika kufikia kwenye maridhiano ya kweli, dhamira ya dhati inapimwa kwa matendo ya kila mmoja wetu. Hivyo haya yote tuliyoyaazimia yanapaswa kuwekewa utaratibu wa namna bora ya kuyatekeleza. Kila Mzanzibari anastahiki kufahamu kipi kitafanywa lini na nani. Ni kwa namna hii tu ndio tutaondosha kulaumiana na kutiliana shaka, kwani wahenga wanatuambia siku zote kuwa matendo ni fasaha zaidi kuliko maneno. Kwa mnasaba huo basi, niungane na Mheshimiwa Rais juu ya haja ya kuwa na chombo ambacho kitakuwa na wajibu wa kusimamia utekelezaji wa mapendekezo juu ya namna ya kuyafikia maridhiano ya dhati na ya kweli ya Wazanzibari.
Mheshimiwa Othman amefahamisha kwamba Wazanzibari wanahitaji kuwa na mtazamo unaofanana katika dhamira na ulazima wa mabadiliko ya fikra, kisiasa na kiuchumi. Vinginevyo itakuwa ni vigumu kujenga demokrasia na kufikia mageuzi ya kweli.
Mimi ninaamini kwamba tunahitaji mageuzi kwa sababu kwanza, mageuzi ni muhimu sana kwa uchumi na ustawi wa Zanzibar. Uchumi wa Zanzibar unategemea sana biashara ya bidhaa na huduma. Mambo yote hayo mawili yanategemea sana uwekezaji wa fedha nyingi na utaalamu wa hali ya juu. Ili kuvutia uwekezaji utakaoleta mabadiliko ya kweli ya kiuchumi, kivutio cha mwanzo ni amani na utulivu endelevu.
Naye Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar, Sera, Uratibu na Baraza la Wawakilishi, Mheshimiwa Hamza Hassan Juma ameshukuru juhudi za viongozi wakuu wa nchi katika kufanikisha mkutano huo ambao unachukuliwa kuwa ni hatua muhimu katika ujenzi wa demokrasia hapa visiwani, akisema anaamini mawazo na michango iliyowasilishwa itasaidia katika kuleta mageuzi ya kweli.
Kimsingi majadiliano yalikwenda kistaarabu kabisa. Baada ya mijadala ile watu wanapeana mikono. Kwa naamini mheshimiwa, ndani ya siku hizi tatu naamini kila mmoja akatoa fikira zake, na naamini tumefika pahala hicho kikosi kazi ambacho kitaundwa, mapendekezo atakayoyatoa naamini atakuja kuwa na maslahi makubwa na mapana kwa upande ya Zanzibar.
Akieleza mafanikio na ufanisi katika uendeshaji sambamba na mijadala iliyoendeshwa kwa kuzingatia kanuni, mwenyekiti wa mkutano huo Dr. Ali Ahmed Uki ametaja mada mbalimbali zilizowasilishwa hapo kuwa ni historia ya demokrasia ya vyama vingi vya siasa Zanzibar, uzoefu kutoka kwa wanasiasa kuhusu masuala mahususi ya Zanzibar yanayohusu demokrasia ya vyama vingi vya siasa, na umuhimu wa uzalendo, uadilifu, kuheshimu sheria, kudumisha amani na utulivu katika mfumo wa demokrasia ya vyama vingi vya siasa na kujenga uchumi endelevu wa Zanzibar. Nikiripoti Abedi Khamis, Ofisi ya Makamu wa Kwanza wa Rais.